Chama cha ODM kimewakabidhi vyeti Irshad Sumra na mwenzake Chris Karan vya kuwania viti viwili katika chaguzi ndogo zijazo katika maeneo ya Embakasi Kusini na Ugenya mtawalia. Viongozi hao wamesisitiza kuwa uteuzi wa wagombeaji viti hawa kwenda kwenye kinyang'anyiro na wagombezi wa chama tanzu cha Wiper hakutazua msukosuko katika muungano huo wa NASA. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amewaomba wapinzani wao wasitumie cheche za matusi kuomba kura.
Tunasema aende bunge, Sumra wetu aende bunge.
Ni rahisi nasikia.
Ni kusema asante sana kuwa na imani na mimi. ODM ni chama cha pekee katika nchi hii ambao haina ukabila.
Hapo sawa.
Haina ukabila.
Hapo sawa.
Ukiona tuko na Wakamba, tuko na Wakuria, tuko na Wakisii, tuko na kila kabila, hata yule Mwindi alibaki ndio huyo sasa amepewa certificate.
I am going to deliver the Ugenya seat, come rain or shine.
Chama cha Wiper kilibenefit sana kutokana na utu wa chama cha ODM. Kule katika eneo bunge la Garissa, utakumbuka kwamba chama cha ODM kilimuondoa mgombezi wake ili yule aliyekuwa vice chairman wa Wiper, Mheshimiwa Maalim, apate nafasi nzuri ya kumwangusha Mheshimiwa Duale. Kama kuna yeyote ambaye alikuwa anadhania kwamba atawachiwa nafasi achukue kiti kwa urahisi, tunawaambia hivi viti vilikuwa ni viti vyetu.
Watajua kitaenda, hawajui.